Hapa hata mimi siko informed.
Wanaleta jealous. Mnaleta jealous. Ha? Mko na jealous, watu wa Bandari hawataki Gor Mahia wapate.
Wapate.
Mbona mnaleta jealous?
Kila mtu apate.
Lakini nyinyi mwongoje tournament mpate.
Unajua kuna meme niliona ka meme fulani hapo, kuna kuanga na ka spoon.
Msia fitna.
Ka spoon na kale ka emoji ka nini? Heartbreak. Tuko tuingi kwa kasahani sasa, caption nasema mtulie, kila mtu atapata. Sasa pia Gor watapata, hata Emoni watapata, hata Mark Makwata watapata.
Huyo mbaki naye. Huyo nyinyi unajua nimerealize that Coastal Union wakitaka kupatiana wanapeanga tu nyinyi.
Do you know? But they do you know, speaking of Bandari, by the way, do you know nani pia contract yake imeisha?
Yeah, si mimi ni yeye.
Do you know contract ya anaitwaje? Apudo imeisha pia.
Hamna shida.
Hata hiyo mtapata. Kila mtu mtapa
Kwanza yeye ndo nataka awekwe huku.
left back.
Kwenyu.
Sisi Siraj Mastermind
Hamna left back. Huyo ni wa Manchester. Tuendelee.
take over.
Sawa.
Gor Mahia. Tuende. Huyo amefanya, nilikuwa nimeingia English Premier League, yes?
Yeah. Tuingie Uingereza. Tuanzie na habari ya Thomas Partey aliyekuwa kiungo wa kati wa timu ya Arsenal. Yeah, habari, tulieni, mtulie.
Amesainiwa na timu fulani?
Bado sasa ni free agent, sasa ni free agent.
Haya.
Mnaweza mchukua Manchester United.
Sema intermediate wa Arsenal. Si the last team yake hata haijamaliza siku.
2 weeks old.
2 weeks old.
Yeah, 2 weeks.
Si ni juzi tu 30th.
2 weeks.
After 30th ndugu yangu.
After that. We intermediate wa Arsenal.
Sawa, sikizeni habari, sikizeni habari. Nyinyi ni maheta. Sawa, ameweza kuchajiwa, ako na 5 charges za ubakaji.
Yeah, kuhusiana.
Yeah.
Na assault pia.
Na Arsenal.
5 cases of rape na 1 assault.
Na hii kesi ni ya lini kwani?
Kuanzia 2021, zinalinganishwa 2021, kati ya 2021 na 2023.
Between 2021 and 2022.
Yeah, alikuwa shaingia Arsenal.
Yeah, alikuwa shaingia. Ni kama Arsenal ilikuwa inamfunika.
Alinini kama kwa Arsenal? Unasema sasa Arsenal inafunika madhambi za watu.
Yeah.
Speaking about Thomas Partey, by the way, a very good CDM wa Ghana, but mimi personally inaniuma sana the fact that a very big team in London, team haijai win European trophy in these are the things they are doing to cover up such things.
Well, how do you know Arsenal will cover?
Yeah. How do you know?
Because hii taarifa by the way ilichapishwa kitambo kidogo, kitu 2022 ama 2023, but they said a
Because of what?
Ilikuwa imeisha.
midfielder for a high ranking Premier League team amekuwa nini na Metropolitan Police.
London best club.
So I'm sure hata Arteta alikuwa anajua story yote.
There's no problem. There's no problem for Arteta knowing. Do you want to say Arsenal ililipa maafisa wa polisi ama what are you trying to say?
Yeah,
Yeah.
they najaribu kusema wali cover up because
How?
Analeta ushabiki.
Nataka tuambie how. How did Arsenal we have no problem.
si ushabiki.
Hakuna tuseme mambo ya ushabiki. Hapa sasa itabidi nilete u political kidogo. How?
Number one, when the news zilichapishwa, watu okay, the nini inaitwaje, the Arsenal team actually wali release a statement wakisema we have seen news circulating about whatever, but we cannot confirm. We cannot confirm. That was in 2023. Tukaenda bado there were rumors, but Arsenal hawakuwa wanaongea. Juzi June 30th last week, actually ni wiki hata, it was on Monday, contract yake ikaisha Arsenal. 3 days, 4 days juu alichajiwa jana. Juzi
Jana.
jana juzi
Atuende whether it's juzi jana,
3 days after his contract imeisha ndo wanamcharge. Do uoni kitu mimi naona unafaa kwa, because Let me tell you.
Asioni. Ndugu yangu, tuzungumze tu kweli.
Wacha tukue honest.
We are Season Viwanjani. And being Season Viwanjani, we are the truth teller.
Yeah.
Msikia? And huwezi niambia kwamba Arsenal, msikia, iko na hiyo power ya kuzuia maafisa polisi washike.
Zuia, yeah.
Na alafu ukiniambia kwamba Arsenal iliandika barua, even Manchester when it happened to Greenwood, they wrote a letter and said what they only did ni kuweka Greenwood kando ya team.
Greenwood.
Msikia?
Aya.
And what they said, wanaacha research nini, uchunguzi ifanyike.
Ifanyike.
Then uchunguzi zikafanyika and so on, kidogo wakasameana, wakamrelease and so on and so on.
It happens. Nataka unielewe, it happens. It has been happening. Kuna player alikuwa Everton, alikuwa anaitwa Gylfi Sigurdsson. He was accused. Same as Thomas Partey. The same way Thomas Partey was accused. Do you know what Everton did? Walimwachisha games. Why didn't they do that? Tuliona Benjamin Mendy akiwa Manchester City. The same thing happened. What did the club do? Walimwachisha games.
Haya, let me tell you what Mason Greenwood you want to say about Mason Greenwood, the same thing.
Mason.
What kitu hamuelewi hapa, na wacha nieleze. I'm not here to tetea, I don't know more about that case. But what I know ni kwamba all of these people ilikuwa after arrest. All of these people after arrest.
Yeah.
Accusations. Gylfi.
Accusation, no, let me tell you, Mendy, wakati kesi yake ilipoanza, unaona, kotini, that is the time Man City ilipomwachilia, unanipata ka hold. Greenwood the same, unaona? Nani huyu anaitwa nani huyu?
Sigurdsson ilikuwa nini?
So what happened then, pia kitu amuelewi pia inalingana na principles za club.
Aha.
What are the principle of the club?
Lakini
Like tumekuwa na issue pia na Antony na mke wake, sijui ni mke wake pale.
Yeah. Hadi Mudryk Chelsea.
Mudryk yake ilikuwa ya drug jamani, hiyo ni tofauti.
Dope.
na unaona actually after he was accused
Bado ni kesi.
So
aliachishwa pia kucheza na kutrain.
doping lazima. So hiyo ni kesi tofauti hiyo.
No. Unajua you guys are talking.
We are talking about different. We are talking about,
You guys are laughing and it's not a funny thing.
it's a funny thing because vile
It's a funny
It's a very deep issue, by the way, because
unaileta. One, it's a deep issue, but again, somebody is innocent until proven guilty.
guilt.
And here we are talking, look at what the waste of life ya Mendy. I don't think any team can want to do that for any player. Nasikia?
Yeah.
The end of the day ilitoka wapi? The guy was innocent.
Alafu ako innocent. You see?
Anipata? That life was wasted like that. And we as men.
no.
So, by the way bro, hatuwezi anza kujudge kitu. So sahii mfano, sahii issue ikitokea kwamba umekuwa accused mali, 001 kuachishe kazi. Let us talk the seriousness hapa.
Okay, they are nini?
It is allegations.
Company nini policies.
That's why I'm telling you for now, kama umezungumza good company
They are nini
Amekubali.
policies.
policies. So the same thing, but there is a nini collective nini club policies.
Maybe policies ya Arsenal, maybe policy ya Arsenal is different. Collective club.
Policies. Yeah.
Gani hiyo inasema kwamba ukiaccusiwa?
Whereby Gylfi Sigurdsson aliaccusiwa. He was never charged. Wajua Thomas Partey amekuwa charged. Huyo jamaa hakukuwa charged. But hajawahi chezea Everton ever since.
Sheria gani ya England inasema ukiwa accused timu yako ikusimamishe kucheza mpira?
Of course that is nini common knowledge.
No, we cannot use common knowledge to here.
We can, because
Bro, the common knowledge that you are saying, it made a life of a good player
Benjamin Mendy.
to go west. Unasikia? Bro, we are talking about now. Mimi by the way, I have no issue about even this case because personally sijaifuatilia sana. Sawa? So, but what I know ni kwamba si hii issue yenye unasikia watu tunasema Arsenal ilitumia, Arsenal ilifanya hivi. Mimi by the way ukiniletea evidence kuonyesha kwamba ndio hivi vile Arsenal ilienda kwa polisi ikasema polisi for now msishike Benjamin Mendy, msimuingize, msianze ku nini court cases pale, because he's an Arsenal player.
Thomas Partey.
Nanipata? Even when Arsenal was signing this player, he had already that case. Atletico singeacha kumuuza.
Do you know the funny bit with that, with everything, eh? The same Arsenal fans wenye wanatetea timu yao sahi, they are the same team ama the same fans wenye wanasema Man City is a corrupt institution because they have 115 charges Lakini bado wamekuwa wakiwatoa kwa ligi. So double standards.
Hizo charges za Man City ni different story na Arsenal.
We tulia hapo kwanza.
Si ni ukweli?
Issue na charges za Man City is a case going on. Msikia?
Yes.
And when the decision will come. Msikia? Man City uamuzi kitoka kwamba wamepatikana guilty, there's sheria zenye inafuatwa pale za FA, UEFA, FIFA. Sawa? There's sheria zitaguide pale. For now hatutaambia Man City sio kaendeni kando msicheze ligi due to kesi zenyu zinaendelea.
Okay, do you
Unanipata? Hatuwezi ambia Man City itoke kwamba, and that has happened juzi hapa Kenya. Kuna team ambao as we speak haijacheza ligi because kesi yao ilikuja ikapatikana inajiita initwaje, inatoka hapa Taita. Unaona? Haikucheza, ilienda to waste because of just at you are accused of something, then you are stopped to play. Unanipata? So sometimes bro, we let us give watu ambao wanafanya uchunguzi time yao. Kama hao ndio take long, it's their thing.
Yeah.
Unaona? Ikiwa kwamba watakuja waseme kwamba Partey alipatikana na guilty na isemekane Arsenal ilitumika kumprotect Arsenal, sasa hiyo ni FIFA take it over from there.
Ko guilty.
But for now there's no any link.
Yeah. Ako kotini leo actually.
What
Let's wait and hear. Ako kotini leo.
Leo kuna kodi hadi Saturday.
Yeah.
wacha nimalizie hii story na a word or a statement to all Arsenal fans wenye wananisikiza as at now. What is the time?
50.
6:58 p.m.
Time ndio hiyo jamani.
I want to say when kesi ya Man City ikiisha wapatikane kwamba wako clean, nisisikie mkisema oh corrupt institution.
But I am the person mwenye huwa anaheshimu mahakama sana.
Yeah.
Yeah.
Whether that's why mahakama ikisema hivi, hata watu wa Kenya wakisema nini, mimi wanasema mahakama imeamua.
Narudia, Young, nisikusikie.
Sawa sawa. Young, next point.
Mimi. Tuende kwa transfers. Kuna rumors
Sitaki rumors. Tupate transfer.
done deal Chelsea Joao Pedro hadi jana tuliona amecheza.
Joao Pedro.
Nico Williams
That is not rumors. That is a transfer that has been done, done and done.
transfer done deal. Yeah.
Sindio? We are not talking about rumors.
Sawa.
Rumors hata kila mtu Chelsea unapata simupewa Madueke. Okay, so
Reswa.
there's a lot of address. So Pedro going to Chelsea is a very good player, and I know
Yeah, hadi nimeona ashacheza, alicheza jana.
that is a good sign.
Kuna Nico Williams ameamua kubaki.
Siongei.
Nico Williams issue pale, I think contract yake wameweka tu ni ile sheria because kumekuwa na issue pale ya Athletic, kwa sababu Spain kuna tabia ingine hizi teams like the people of that particular area ndio wana own, unanipata kama wana own. So Nico Williams na Spain kuna issue kwamba kama umeanza wanaona unaenda another team the same Spain, wana feel like umewasaliti and they can even come to your house bro, wakufanyia ile mambo.
Yeah, umewasaliti. Yeah.
But at the end of the day Nico pia alitaka atoke na heshima pale Athletic, and wakamwambia bro, ili tukuache itabidi you do something about this, unaona. That's why Nico Williams pia. Alafu pia Barcelona, kumbuka juzi they must sell for them to buy, unanipata?
Yes.
Licha yeye kutoka Barcelona, but he has been given a contract of how many years? 10 years.
10
And kumbuka hiyo contract buying clause yake ni 100K.
100 and from next year
Scan from next year. So me I feel hapo ni anajaribu kusema kwamba let this team yenye ni Croatia isiende at West pale.
kuuza. Yeah.
That.
Siongei. Imagine retiring from trophies at 22 years. Siongei.
Ndio ajenda Barcelona ndio inakuma.
Mi hata si fan wa Barcelona.
So shida ni gani?
Angeenda hata abroad.
Hakuna.
Timu ni nyingi.
Bro.
Kwani do I look like I have a problem?
Time naambiwa time
Mi sina issue.
Sawa tu.
Wacha abaki. In fact, I'm very happy Barcelona wanalia.
Sawa. Sawa. Champions League tutaongelea Monday.
Club World Cup, we are in the semi-finals.
Club World Cup Chelsea wako semi.
I'll see you.
Wa Chelsea tutaongelea Monday hiyo.
Hello.
Hello.
Cole Palmer. Philadelphia is cold. Yeah.
Wakati Palmer asipofunga mnamuongelea vibaya, akifunga mnamuongelea vizuri.
Philadelphia is cold.
Acha tuache Brian Rajula aje anasema, je, wajua kuna tofauti ya kati ya 1 times 3 na 3 times 1? Yes, najua Rajula kwa sababu ya dawa. Okay, hiyo najua. So mimi wacha niwaache na kwaheri ya kuonana, si ndio?
Kwani shingapi bana?
Kwani shingapi?
Sema jina lako la mwisho.
Mimi naitwa Mwangi Aaron. On a Saturday like this, unaweza niita kwako.
Unaweza niita kwako.
Sikuiti kwako.
Kwa warembo that is.
Yeah.
Asante sana bro.
Mimi niite Young. We out.
We are out. Thank you.